Mashhadi ya kwanza siku ya Kiyama, wakati wanadamu watakapokuwa wamepewa amri ya kutoka makaburini kupitia kwa mvivio wa Israfil, baada ya kuvivia katika baragumu la watu kufufuka na kutoka makaburini, watu watakuwa wanakwenda mbio, watu wanakimbizana. Wanufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, na pindi baragumu litakapopulizwa, fa idha hum, ukitahamaka unaona watu, min al-ajdathi, wanatoka makaburini, ila rabbihim yansilun, wanatimuka mbio kwenda kwa Mola wao katika ardhi ya mahshar, ardhi ya hisab. Katika mashhadi kama hii, alaka ya Muislamu na familia yake ni alaka ya kutisha, inaitwa mashhadu alfirar, ni mashhadi ya kukimbiana. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hii ndio mashhadi ya kwanza. Wakati wa hisab, mashhadi itakayokuweko baina ya Muislamu na familia yake ni mashhadi ya kukimbiana, kwamba kila Muislamu atakuwa yamkimbia Muislamu mwenziwe. Wala si hilo tu, bali Waislamu wa familia moja watakuwa wanakimbiana. Siku ambayo itakapokuja ukelele mkubwa, fa idha jaat as-sakha, ukelele mkubwa utakaokuja kutoka kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa amri ya Allah jalla jalalu. Ukitahamaka unaona watu, yafirru almar'u min akhihi, mtu amkimbia nduguye, ndugu yake ambaye toka nitoke hapa duniani walizaliwa pamoja, waliishi pamoja, walikulia pamoja, wanafanya amali yao na biashara pamoja mpaka kufa kwao. Yaum alqiyama watu wanakimbiana, ndugu yule anamkimbia ndugu huyu. Wa ummihi, na atamkimbia mamake, yule mama ambaye hapa duniani twamkimbilia, ewe mama, ewe mama. Yaum alqiyamati huyo ni mwingine ambaye utamkimbia yaum alqiyama. Wa abi, na babake, wa sahibati, na mkeo, mke uliyebadilishana naye maisha na umri na mali na matangamano mazuri, huyo ni mwingine ambaye ukimuona yaum alqiyama utampa nyongo, utamkimbia mbali sana. Na watoto uliyezaa naye bibi yule pia kadhalika utawakimbia. Wabani, sababu ameibainisha Allah subhanahu wa ta'ala, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Itakuwa ni siku ya rabbi nafsi rabbi nafsi, ewe Mola nafsi yangu nafsi yangu, kila mmoja aikimbilia nafsi yake. Kutakuwa na mambo ambayo yamshughulisha yule Muislamu, hana time ya kumwangalia, hana wakati wa kumwangalia ndugu yake wala mamake wala babake. Kila mmoja anaangalia nafsi yake itakuwa katika hali gani siku hiyo. Baada ya mashhad ya hisab, Allah subhanahu wa ta'ala atawahesabu viumbe vyote, watahesabiwa, wala sio wanadamu peke yao. Majini watahesabiwa, wanyama watafanyiwa hisab kama ilivyothubutu katika mafundisho ya Qur'an, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.